Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu bwana, moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kila Zuchu anapoposti kitu, hasa kile ambacho anaonekana kama yani amejiachia, watu wanamwambia, wanamkumbushia kwamba Diamond Platnumz bwana alisema Zuchu asiwe anajiseksisha sana. Zuchu asijiseksishe. So Diamond Platnumz hapendi Zuchu kujiachia, kujiseksisha, kujiachia, najua zile kuvaa nguo fulani na mapozi fulani ya kuchochea ungono ngono. Diamond Platnumz bwana hataki hicho kitu. Sasa Zuchu kupitia akaunti yake ya Snapchat bwana ameweza kuposti hapa picha akiwa kwenye kipozi fulani hivi, amekaa zake amechill, naona hapa alikuwa gym, alafu tu akaja akaandika kwamba pozi anazotaka mchumba wangu nikae, alafu akaweka emoji za kucheka, pozi anazotaka mchumba wangu nikae. Kwamba ni pozi fulani hivi za kukaa umejifunika vizuri, umejikava vizuri, usijiseksisha seksisha sana, kujiachiachia. Sasa huyu akaja akasema kwamba my favorite artist anasumbua watu akili every day kufanya kiki kupitia jina lake na kulipa watu. Da, anasema Zuchu is the best artist of the year. Manake huyu hapa anamzungumzia Gachi nadhani, ambaye watu wanasema anatafuta kiki kupitia jina la Zuchu. Kwa sababu kwamba walai my beautiful Zuchu is the best in Tanzania. Yakasema pia kwamba mbona sasa anajisumbua akili, sisi tunamuona Insta yeye kwamba sisi tunamuona Insta yeye, hiyo ni reality. Yakasema kwamba kwa nini wewe, kwani wewe ni nani? Mbona unakuja kuparamia comment yangu? Okay, wameanza kujibishana hapa. Kwa sababu kwamba timu Zuchu mmeona vile our queen ana shine. Yakasema kwamba ndio. Kwa sababu kwamba hivi kwa nini wanawake hatupendane jamani, na njaa zetu tunashindwa kujiamini kama Zuchu anapendwa. Anasema hivi, mnajua vizuri kwamba huyu Zuchu amefundwa, tutasubiri sana kuachwa na Diamond Platnumz. Yakaja akasema wacha tukae kimya. Huyu akasema kwamba sasa kama jana akaunti ya mama wanaenda kuchambana ya maana gani? Kwa sababu kwamba kwani anararaga saa ngapi Zuchu? Yakaja akasema kwamba mchumba tena wakati mnaishi pamoja, huyo ni mume dada. So huyu hapa anasema eti Diamond sio mchumba wa Zuchu bali ni mume wake. Kwa sababu kwamba safi, pete ya uchumba na pozi vinaendana. Anasema kwamba majaribu mujarabu kabisa. Yakasema kwamba haulalagi. Huyu akasema kwamba siku akiolewa Zuchu watu tutakoma isee, hatutakaa sehemu ambayo kwamba anasema kwamba siku akiolewa Zuchu watu tutakoma isee, hatutakaa sehemu ya kwamba hatutakaa sehemu yenye isiokuwa na mtandao tukatulia. Anasema tutatafuta sehemu ya mtandao ili tuangalie, maana mchumba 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 mchumba. Yakasema pia kwamba yani hatutaki ukahaba. Huyu akaja akasema pia kwamba hiki nacho mchumba una uhakika au unajitoa ufahamu. Anasema kwamba acha atumie nyota yako akubwage. Anasema kwamba usitambe sana, wabongo huwa hatusahau. Anasema kwamba majigambo yako ndo tutatumia kukuchambia. Halafu mtu aguse komenti yangu. Anasema kuna watu wanakuaga na mwasho, nitakukuna. Huyu akaja akasema kwamba ila wa Tanzania bwana. Huyu akasema kwamba Zuchu katoto kazuri, karembo, nampenda sana huyu demu, naweza kumtolea hata figo. Tayari kweli kweli watu wanajitoa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akasema kwamba tafuta hela shangazi, wache kuandika haya mashairi huku. Akasema kwamba wewe mjinga unafikiri nina njaa kama wewe mjinga nini? Kwa sababu kwamba wewe mla mihogo, mlalia vitumbua. Anasema kwamba ndio unakuja kuanza kumpangia maisha Zuchu, kweli utaweza? Eti mlalia mihogo mla mihogo mlalia vitumbua.
Jamani, watu wana matusi. Eti wewe mla mihogo mlalia vitumbua, utamwambia nini Zuchu? Huyu akaja akasema, alafu anakuja mtu anasema eti Zuhura mbaya, kwa sababu kwamba shakuwa washazoea warembo feki. Anasema kwamba mtu anajibreach na makalio yake feki ndo anaambiwa mzuri, kwa sababu kwamba wao wanahisi uzuri ni kwamba ni kuchanua na kuchanua na kutia makucha. Yakasema kwamba if you are happy for Zuchu, yakasema kwamba mimi napenda mtu anayepambana hata kama ana uhakika, lakini still anapambana. Anasema Zuchu anapambana sana isee. Wengine walikuwa wakidate na Diamond Platnumz walikuwa wanabweteka, ila wewe una kwamba ila wewe unampa mtu sababu ya kuendelea kuwa na wewe. Love you Zuchu. Huyu akaja akasema, huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba my star, you know works, I love you. Yakasema kwamba msanii wetu mwenye kujielewa muda wote, ana time za kumpa mtu kwamba hana time za kumpa mtu yeyote kiki, halafu hata hawezi kama kuna mtu anatafuta kiki kupitia jina lake, anasema kwamba hilo utalisikia kwenye bomba. Ukisikia Google kwamba ukisikia Good People Gang ndo sisi, my queen of East Africa, anasema is the best artist of the years. Yakasema kwamba Zuchu na wewe umezidi uzuri sasa, kwa sababu she is so beautiful. Diamond Platnumz, you better marry her as she is beautiful than all his exes. Huyu akaja akasema pia kwamba uko na miguu mizuri sana mashallah, my favorite artist, nakupenda sana kipenzi changu, lakini kuna watu wanapata shida sana jamani kutafuta kiki kupitia jina lako, halafu hauna hata muda nao na wala hawapi kiki. Nimelia sana. Dazuchu, nakukubali sana mama yangu, nakupenda sana, kila muda naweka bando kwenye simu yangu ili kukuona wewe.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.